Bongo Trendy TV.
Hatujazoea kuona wasanii wengi kufanya investment Zanzibar, kuwekeza. Mamangu aliniambia katika uwekezaji mkubwa sana ni uwekezaji wa ardhi, kwa sababu ardhi ipo tu, lakini magari, nyumba sometimes zinaungua, lakini ardhi itabaki kuwa vile vile na standard ile ile. Tumeona bosi wako amenunua kiwanja kama sikosei, kwa mujibu wa watu wanavyosema kina Baba Levo. I'm not sure kama ni real ama sio real, lakini kwa mujibu wa watu wake wa karibu. Lakini pia watu wanaweza kumwattack Diamond, kwa nini bado anaendelea kuonyesha asset zake, vile vitu ambavyo anavyovifanya.
Hapana, tumetoka katika maisha magumu sana, na Diamond ni mfano wa kijana ambaye ametoka katika maisha ya chini sana. Alianzia mpaka Mheshimiwa Rais juzi alisema alianzia katika kuuza I mean ni hereni ya bibi yake ya dhahabu, yeye akaenda kuuza ili aweze akarekodi ngoma ya kwanza. Kwa hiyo lazima ushow off hivyo vitu. Kama umetokea mtaani, kuna watu leo wanamfahamu Diamond kutokea Tandale, wamekuwa naye na sisi ni bosi wetu wote, sisi ni mfano wetu wa kuigwa Diamond. Umenielewa vizuri? Na kile sio kiwanja, tunaita kisiwa. Kama ulikuwa hujawahi kukiona hicho kisiwa Diamond ambacho umenunua huko Zanzibar, ni hiki hapa, kipo kwenye picha. Njoo nikuonyeshe Kasamaru, nyanyuka. Nyanyuka nikuonyeshe.
Twende tukakiangalie hiko kisiwa ambacho Diamond amekinunua. So hiki ni kisiwa ambacho Diamond amekinunua Zanzibar.
Yaani mimi kutokana na nani, kwa kutu inspire vijana, hii ni mfano wa picha wa kisiwa ambacho amekinunua Diamond huko Zanzibar. Amekinunua kwa pesa nyingi sana. Na tazama huku, ndugu mwandishi wa habari, umenielewa vizuri eh? Tazama huku, huku ni chini kabisa, tunaita ufukweni. Umenielewa vizuri? Eneo zima limezungukwa na bahari na kuna minazi minazi kama ambavyo unaiona. Hiki ndo kisiwa ambacho amekinunua mtu mzima Diamond Platnumz, na mimi nimeamua kukiweka kwenye picha ili iwe mfano kwa watu wengine. Ehe. Si umeona vizuri? Una swali la kuuliza hapa?
Hapana.
Labda njoo ulize ukasema minazi imekuwaje hii minazi?
Hapana. Na kwa level ambayo unayo na habari ambazo unazijua za Diamond, shilingi ngapi ambazo zimeweza kumtoka ili kuweza kumiliki kwa kiwanja?
Ni zaidi ya unapajua Zanzibar.
Expensive ardhi yake.
Expensive. Weka Samaru ni mtu wapi? Si Zanzibar?
Yeah.
Ehe, unajua hoteli za Zanzibar kulala tu mara moja.
Amna dola 3,000 kwa siku.
Tatu. Sasa hapa fikiria, alafu kuna kiti kule cha kubembea, unakiona kule kwa mbali kule kwenye hichi kisiwa. Yaani hapa amna Diamond hichi kisiwa amekinunua kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania.
Bwana.
Ndakwambia. Na tunaonesha kumbukumbu, msanii wa kwanza kununua kisiwa Zanzibar ni Diamond.
Platnumz.
Yeah. Zanzibar very expensive. Hii ndo matunda ya Royal Tour haya. Ndo Royal Tour, uchumi wa buluu. Unajua uchumi wa buluu wewe?
Pia bwana Diamond.
Sasa ndo tumenunua hapa.
Okay.
Haya, turudi
Turudi kwenye viti vyetu tuendelee na story ambazo zimetuleta. Hiyo ndio plot ya Diamond Platnumz ambayo anamiliki kisiwa bwana Iceland ambacho anakimiliki Diamond Platnumz.
sema kisiwa.
Sawa, unafikiri sawa kamiliki kisiwa, lakini still kuna watu hawaamini. Wanasema Diamond alisema ananunua kitu fulani, ndege haijaje mpaka hivi sasa. Tunasikia tu story anakuja na private jet. Kuna wengine hawatuamini.
Okay. Kama unakumbuka hata matajiri wenzie Diamond akiwemo Mo Dewji walikuwa wanalalamikia taratibu za nchi yetu, umenielewa vizuri, katika mfumo wa kuingiza private jet, ushanifahamu vizuri. Kwa sasa kama kuna matajiri wenzie ambao nao wana lengo kama hiyo, kwa hiyo sasa hivi nafikiri serikali yetu sikivu itaonyesha nia kuruhusu sasa hawa wafanyabiashara wakubwa waweze kumiliki ndege zao binafsi, lakini nafikiri ni sheria tu za nchi kidogo ambazo zinabana na mamlaka ya anga kidogo, kwa sababu nchi yetu unajua zile kwenye mambo ya anga, kwenye mambo kuna protocol nzuri, kwa sababu tunaelekea uchumi wetu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri serikali yetu sikivu itawasikiliza, kwa sababu sio yeye Diamond peke yake. Mo naye alikuwa anataka kununua private jet kwa ajili yake pamoja na Simba, yes, no doubt, umenielewa vizuri eh? Lakini pia kuna matajiri wengine nafikiri wengi wana nia kumiliki ndege zao binafsi, ndio maana sasa hizi unaona ndege nyingi ni za mashirika. Kwa hiyo nafikiri nchi yetu sikivu, serikali yetu chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan wataweka mkakati sawa, na nafikiri amesha tweet tayari kwamba anakuja na private jet eh?
Kwa hiyo nafikiri itakuja inshallah ndani ya mwaka huu, tumeidiwa ndani ya mwaka huu, si ndio? Inshallah tutakwenda kuipokea pale airport panapo majaliwa, tukipewa pumzi na umri.
Sawa, nice. Hiyo ni private jet ya Diamond Platnumz. Tugusie ili inawezekana ni maswali yangu ya mwisho mwisho kwako. Bana, kule Mwanza tumeona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na mwataki Diamond wameweza kujiunga kufanya biashara na Diamond Platnumz. Kwenye maisha hii tuna define kama nini? Wanasema maadui zako waombe njaa ama maadui zako wavute karibu.
Mr Champagne, yani kwa kivipi, kwa nani?
Kwa Diamond tumeona watu ambao walikuwa na mwataki dhamani nini kina H Baba. Okay, sawa. Tumeona kuna watu kama kina Mwijaku, H Baba. Ni watu ambao walikuwa na mwataki Diamond kumtoa kasoro kwa sababu ya mapenzi ya msanii fulani au kumshabikia msanii fulani. Though tumeona walikuwa wanafanya kazi dhamani kina Mwijaku na nini, lakini sasa hivi kama wameingia kindakindaki. Tumeona mpaka wakijisnap na Diamond Platnumz wakisema na Mwambino, Mungu akikupa riski wasaidie na wengine. Yaani mambo mbalimbali kwenye maisha tuna define vipi hii?
Kwa H Baba nimepata nafasi wakati naanza kari yangu kabisa utangazaji, ama niliwahi kukutana naye kipindi cha nyuma, sijui kama tukio hilo atakuwa amelisahau. Tulikoseana heshima kidogo na yeye wakati kabisa ndo naanza kari yangu ya utangazaji. Mwisho wa siku wewe unajua na mimi mwanao mvimbaji tena, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mwisho wa siku H Baba tukaja tukakutana tena, akaja akaniwia radhi, japokuwa ni kakaangu, umenifahamu vizuri. Kwa H Baba najua msamaha wake ni kutoka kwenye moyoni mwake pia, lakini kinacho vijana wengi kwa Mwijaku nimeiona ile, lakini kuna jamaa mmoja yuko Burundi anaitwa Mr Champagne, sio kama unamfahamu. Yeye anasema ni njala, ndio maana tunasikia kwenye kipindi tunasema njala.
Ile Champagne kama ni Burundi eh?
Ni Mburundi yule.
Ah, comment sana kwa Bongo.
Ni Mburundi, sema ni jamaa yetu ambaye tunamfahamu sana, ashakuja huku Tanzania kakaa, mimi nimekaa naye nyumbani, tumekula ugali pamoja. Very social, yani kama unavyomuona Juma huku na yeye yuko hivyo kule kule, ni msanii pia. Anasemaga njala. Njala manake ni njaa za vijana. Ndio maana tunasema vijana tujitafutie njia za kutafuta vipato. Mwisho wa siku unakuja kudhalilika hivi. Hivi kama wewe kweli, mimi mke wangu leo nimekuita Kasamalu Mwambino, nimekuita si majina yote, nimekuponda. Kesho nakuja kuonekana tena na wewe nimekushika bega, unanipa pesa na kulisha. Hivi mimi nachukuliwaje na familia yangu? Kwa hiyo tujifunze kudhibiti njala. Ndugu yetu, kaka yetu hajui pa kushika, anaruka tu kila sehemu, yupo huku, yuko huku, unajua mradi mambo yafanye ni aende. Labda alikuwa anataka azime kesi, si mimi na yeye hatujui. Ehe.
Nice. Kwa njala bana inawafunza watu.
Njala, tutafute pesa vijana. Vijana wengi. Kwa nini tuhamasishe kuwa taifa la machawa? Kwa nini tuwe na vijana ambao 90% ni machawa? Kwa nini usiwe tu shabiki ambaye unashabikia msanii fulani ambaye una chanzo chako cha kuingiza pesa? Kwa nini usifanye kipaji chako lakini usiwe chawa moja kwa moja? Ila wewe kila tukio unarukia, kila na nasikia kualikwa.
H Baba.
Ana nani
Njala.
hapo sasa nashindwa hata
Tungekuwa maji karibu tungekupa ujue hapo.
doesn't he? Doesn't he? Umenielewa vizuri hapo, ndo anza kutafuta hapo sasa. Wote kwa wote, lakini sasa upate njia yako sahihi ya kutafuta nini? Ya kutafuta pesa, ya kutafuta riziki, kwa sababu ndo maisha yalivyo. Umenielewa vizuri. Leo unakaa, sio kwamba tunazungumza kwa sababu gani, tunazungumza kwa fakti. Tukisema Diamond is an international artist tunasema kabisa. Umeshanifahamu vizuri. Ndio maana mimi niko huru, Kasamalu unaniona kwenye page yangu ya Instagram. Mziki wote mimi nikiupenda na usapoti wa mtu yoyote yule na msapoti, kwa sababu niko flexible popote nasimama mimi, kwa sababu ni kijana ambaye najitafutia riziki mimi mwenyewe. Kwa hiyo tujikipe, tujipe, kwa sababu sasa hivi naona vijana wengi, kila mtu anaona njia rahisi ni kutoboa kwenye uchawa, kuna nini, unajua zile ni kitu ambacho hakiwezekani. Tutafute riziki. Kule kilichotokea Mwanza ni njala.
E bana, mimi naitwa Kasamalo bin Casanova, the great of the all time, au sio goat kabisa. Niko na Babu Idi bana, Idris Kitaa, tumepiga story mbili tatu bana. Weekend hii basi mimi nawaombea vijana wenzangu, at least basi Miss Nicole leo sio 15 ya 16 mpigie simu mama mkwe bana, 80 Missed call ya 16 ya also behind of the camera Mnyamwezi kabisa PK, watching and subscribe to follow Bongo Trendy TV.
Bongo Trendy TV.